Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena na ninayo heshima kubwa mbele za Mungu kukuletea neno la Mungu tena siku ya leo ambalo tutakuwa na kichwa kinachosema mambo anayoyatarajia Mungu kwa Mkristo. Mungu sio kama yani Mungu pia ni kama sisi tunavyoenda kulima mashamba. Huwezi ukaenda kulima mashamba au kalima shamba alafu ukapanda mbegu usitarajie chochote. Yaani unapopanda mbegu yoyote mahali popote unatarajia kuvuna. Hivyo kwa sababu nayo matarajio fulani na ile mbegu inakusaidia kuitunza, inakusaidia kufanya maandalizi mazuri ya lile shamba. Kwa pia kama unaitwa Mkristo, yako mambo kadha wa kadha ambayo Mungu anayatarajia kwako. Nami leo ninatamani tuyaone na tuyaangalie kwa pamoja ili uyajue. Kwa sababu tunasema usipojua kitu au usipojua kiwango ni rahisi kufanya chini ya kiwango. Usipojua kuwa unategemewa, usipojua kuwa unategemewa, wewe utaishiishi tu ili mradi unaishi. Lakini kumbe kuna namna unaangaliwa kwa viwango fulani ili uvifikie. Kwa Mungu pia anapokuweka duniani hajakuweka kwa hasira yake wala hajakuweka kwa bahati mbaya, ila amekuweka kwa kusudi lake maalum. Na kuna mambo anayoyatarajia wewe mtazamaji wangu uyafanye, na unapoyatimiza hayo ina maana unampa furaha Mungu. Mungu anafurahi kwa kweli nilimuumba fulani, kwa kweli bora nilimuumba, anakutaja jina lako na yupo duniani kwa wakati huu kwa sababu anatimiza yale ambayo anatakiwa kuyafanya. Ngoja tuone kitu cha kwanza ambacho Mungu anakitarajia kwetu. Kwa Mungu kwanza anatarajia sisi tuwe na mioyo iliyo safi. Mungu anatarajia moyo safi. Tukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 na mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi: heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa kumbe kitu cha kwanza anachotarajia Mungu ndani yako, uwe na moyo ulio safi. Unapokuwa na moyo ulio safi, ina maana unakuwa unamtengenezea mazingira mazuri Mungu kufanya kazi pamoja na wewe. Lakini endapo utakuwa unaishi tu na moyo uliochafuka, unajua moyo una siri nyingi. Ndio maana neno la Mungu linatufundisha katika Mithali 4:23 kuwa linda sana moyo wako kuliko yale yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa kama moyo ndio unakotoka chemichemi za uzima, lakini ukawa unautunza ovyo ovyo, hautunzi, umejaa mauchafu, unasikiliza kila kitu, unatazama kila kitu, ina maana unakuwa umeuharibia, yaani umeuletea uharibifu, na Mungu unamfanya asikae, kwa sababu miili yetu ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa kwenye mioyo yetu huko. Sasa anapokaa huko kwenye moyo na moyo wako ni mchafu, ina maana unamfanya Mungu asikae ndani yako. Unakuwa umeharibu makazi ya Roho Mtakatifu anayekaa ndani ya kwako. Unajua moyo, kitu kingine Yeremia anazungumzia, Yeremia 17 mstari wa 9 hata 10, anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote na una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? 10 anasema ni mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno, na hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Unaona, anasema Mungu anauchunguza moyo, anauchunguza moyo na kujaribu viuno. Ndio maana unaweza ukatudanganya sisi, kuna mambo kafanya sisi hatujakuona, lakini ukifanya ubaya, moyo wako unasikia hatia ndani yako, unasikia kuhukumiwa ndani yako. Ukitenda isivyo, ina maana Roho wa Mungu, dhamiri yako inakuhukumu, kwa sababu Mungu anauchunguza moyo na ule moyo anataka uwe safi. Kuna mahali anazungumza, nadhani ni kwenye Mithali 20, anasema hata pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, inapeleleza yote yaliyomo moyoni mwake, yanapeleleza yote yaliyoko ndani kwako. Kwa kumbe hata unapopumua unarudisha ripoti kwa Bwana, kuwa Bwana anaangalia moyo wako unaishije, moyo wako ukoje. Ndio maana amemtoa hata Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya kututakasa na uovu wote, akutusafisha kwa damu ya Yesu. Kwa damu yake atusafishe na atununue tuwe viumbe vitakatifu machoni pa Bwana. Unaona, kwa mtumishi wa Bwana, hakikisha moyo wako unakuwa safi. Moyo wako ukiwa ni mchafu, huwezi ukapokea kitu chochote kutoka kwa Bwana. Lakini kitu kingine anachokitarajia Mungu kwa Mkristo, viko vingi, lakini mimi nitakuletea vichache vyao. Kitu kingine anachokitarajia Mungu kwako wewe kama mtumishi wa Mungu, anataka unayejiita Mkristo. Ukristo sio jina. Ukristo ni kuishi kama Kristo, kuzichukua chapa za Kristo, kuenenda, kufanya kile Kristo alichokuwa anakifanya. Sio tu kuwa kuwepo kuwepo tu. Unaitwa Mkristo kwa sababu unaenda Jumapili, au unaitwa Mkristo ili uzikwe na dini yako.
Ukristo ni kuishi sawasawa na Kristo. Alichokifanya Kristo anakifanya. Yaani unachukua chapa zake. Yaani unakuwa kama yeye, unaishi sawasawa na vile alivyoishi yeye hapa duniani. Kwa kitu cha pili anachokitarajia kwako Mungu wewe, kwa sababu Mungu ametuumba, ametuweka duniani ili tumwabudu. Kwa anatarajia uwe na moyo wa ibada. Anatarajia moyo wa ibada. Unapozungumzia ibada, tunasema ni mwitikio wa mtu kwa kile kitu anachokithamini au anachokipenda sana. Kwa unapokuwa unafanya ibada kwa Mungu, Mungu ndio maana anataka nafasi ya kwanza ndani yako. Unapompa nafasi ya kwanza ndani yako, na maana utakuwa mwepesi kumfanyia ibada. Lakini kama huwezi kumpa nafasi ya kwanza Mungu, ina maana wewe utakuwa unaishi tu ili mradi unaishi, unaishi tu ili mradi unaishi, na Mungu hatakuwa na furaha na wewe. Unakuta mwingine anaupa mpira nafasi ya kwanza moyoni mwake. Yaani anafika hatua kukiwa na mpira, yani hata kukiwa na ibada haendi. Mwingine anampa, yani kuna vitu vinamtawala anavipenda. Unakuta anakaa ibadani anachati. Yani amefika hatua ambayo mpaka amekuwa na mazoea, anafanya mambo ya ajabu ajabu. Hata Mungu hamuheshimu kwa sababu hana moyo wa ibada. Kwa kitu kingine anachokitarajia Mungu kama mbegu yake, kama amekuweka mahali hapa duniani kwa wakati na majira kama haya, anataka uwe na moyo wa ibada ndani yako. Kwa hakikisha unamwabudu Mungu na una moyo wa ibada ndani yako. Kama utasoma, unaweza ukasoma kitabu cha Waebrania 10:25, anazungumzia kuhusu tusiache kukusanyika, lakini pamoja na kukusanyika, lakini pia na ibada zako binafsi. Unapokuwa peke yako, unasikiliza nini? Unafanya nini? Mwabudu Mungu, sikiliza nyimbo za kuabudu, msikilize Mungu, sikiliza mahubiri. Jaza roho yako, ijenge nafsi yako, jijenge uwe imara, usiwe tu regerege Mkristo dhaifu dhaifu. Unapokuwa unajenga nafsi yako na mafundisho, unajenga roho yako na mambo ya kimungu, unaifanya nafsi yako iwe imara na utimize matakwa ambayo Mungu ameyaweka kwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine anachokitarajia Mungu kwako kama Mkristo, anataka uwe na tunda la Roho. Tunda la Roho. Ukisoma Galatia 5:22 utajua ninamaanisha nini kuhusu tunda la Roho. Yako mambo mengi ambayo yanazungumzia upendo, furaha, yani hayo ukiwa nayo ina maana utatimiza lile Mungu analolikusudia kwenye maisha yako. Lakini kitu kingine anachokitarajia Mungu kwako, anataka aone unyenyekevu. Anataka uwe mnyenyekevu. Ndio maana tufundishwa kwenye Petro wa kwanza 5:6 anatufundisha kuwa basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Lazima ujifunze kuwa mnyenyekevu. Lazima ujifunze kuwa mnyenyekevu. Niliwahi kusoma Chinese proverb, msemo mithali ya Kichina. Anasema when you grow be like a bamboo, that when it grow, the longer it go, the down it bend. Yani unapokuwa uwe kama mwanzi. Yani kadri unavyoona kitu chochote kinaongezeka kwako, au huduma au kitu chochote kinaongezeka kwa fedha na nini, anasema uwe hakikisha unakuwa kama mwanzi. Unakuwa kadri unavyozidi kuongezeka urefu wako ndio unavyozidi kuinama, unavyozidi kujishusha, unavyozidi kushuka chini. Kwa sababu gani? Unajua si kwa nguvu zako. Mungu anawapinga wenye kiburi na anawapa neema wanyenyekevu, na wanyenyekevu Mungu anawakweza. Na ukiwa mnyenyekevu kwa Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Mungu hatakubali kukupoteza. Atahakikisha unafanya mambo makubwa na anakuinua ili utukufu na sifa vimrudie Mungu. Anataka watu wanaofanya kazi ya Mungu ambao utukufu na sifa wanamrudishia Mungu. Kama ukisoma Luka 17:10 anasema mkifanya lolote msiseme tumefanya ni sisi ni sisi. Anasema mkifanya lolote semeni sisi tumefanya tu, ni watumwa tusio na faida. Hata mimi kama ninavyokufundisha hapa, mimi ni mtumwa tu nisiye na faida. Sifaidiki chochote kwa hili, ila ninafanya kile Bwana wangu alichosema nikifanye kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine ambacho Mungu anakitarajia kwako kwa haraka haraka, Mungu anatafuta mtu mwenye kumtafuta kwa bidii. Mungu, mtafute Mungu kwa bidii. Anatarajia wewe mwanadamu amekuweka, utakuwa unamtafuta kwa bidii. Anasema Mithali 8:17, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Wamtafutao kwa bidii watamuona. Wanaoweka nguvu ya ziada. Lazima uweke nguvu ya ziada kumtafuta Bwana. Kwa haraka haraka, kitu kingine alicho Mungu anakitarajia kwa mtumishi wa Mungu, anataka pia uwe unamuomba yeye, unamtegemea yeye, lakini pia uwe mtii, kwa sababu usipokuwa mtiifu ina maana unaharibu kila kitu, huwezi kupokea kutoka kwa Mungu. Ndio maana katika Isaya 1:19 anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, kwa maana kinywa cha Bwana kimeyanena haya. Kumbe Kama umekuwa mtii, unafanya kile Mungu anachotaka, unafanya kile Mungu anachotaka, unanisikiliza hapa nilichokuambia kwa Mungu anapenda hiki, leo leo unachukua mabadiliko, unaanza kuishi, unaanza kufanya kile kitu ambacho unafundishwa, Mungu atapendezwa na wewe. Na Mungu akipendezwa na wewe, ukamfurahisha Mungu, Mungu anakuinua na atakubadilisha. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Namuinua Mungu kwa ajili yako, na Bwana akutendee mema pamoja na wewe na familia yako. Hata tunapoendelea na mwaka huu 2022, uzidi kufanyika baraka na ukitimiza kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani yako. Bwana akubariki. Amen.